Ya, asante. Kwanza nishukuru kwamba tumekutana kwenye eventi hii, lakini lengo zaidi ilikuwa ni katika kumwaga aliyekuwa gavana wa Benki Kuu, alikuwa gavana wa saba Profesa Luoga, lakini pia na kunikaribisha mimi kama gavana wa nane wa Benki Kuu. Na katika shughuli hii ya TBA tunashukuru kwamba tumekuwa na maongezi mbalimbali, lakini katika yote kwamba Tanzania bado kiuchumi inafanya vizuri kwenye uso wa kimataifa. Na nimewajulisha kwamba kwa sasa tunaendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini swala la upatikanaji au ukwasi wa dola bado ni hali nzuri. Kuna upatikanaji wa dola na tumeweka tu utaratibu ambapo kila siku tunakuwa tunatoa dola milioni 1 moja kuingia kwenye mzunguko wa uchumi, ukiachia mbali kwamba sasa hivi sisi kama serikali tuna ukwasi na akiba ya fedha za kigeni ya kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kiwango cha miezi 4.7, na matarajio yetu tutaendelea kusapoti kwenye sekta mbalimbali za uingizaji au uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kama ilivyo kawaida, lakini tumesikia changamoto walizoziongea na tumewajulisha changamoto hizi nyingine za upatikanaji wa dola zinafanyiwa kazi, kwa sababu nimeshakutana na TBA walikuja ambayo ni Jumuiya ya Mabenki Tanzania. Tumejadiliana changamoto mbalimbali na tutaendelea kuzifanyia kazi. Kwa kipindi ambacho nimeingia, tunaendelea kushirikiana vizuri na wadau mbalimbali, na kwenye shughuli hii ya leo kwa kweli nimeendelea kushukuru kwamba tangu niteuliwe na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nimepokea nafasi hii kwa mikono miwili kutoka kwa mtangulizi wangu Profesa Luoga, na bahati nzuri nilikuwa Wizara ya Fedha na Mipango ambapo nimeshiriki kwenye mambo mbalimbali ikiwemo hata kwenye uandaaji wa ile tunaita ni mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao umegusa shughuli nyingi, sababu kwenye mpango ule unaongelea sekta ya mabenki, sekta ya microfinance, sekta ya bima, sekta ya masoko ya mitaji na hisa, lakini naongelea kwenye social security na hizi mobile money wallets. Sasa unapokuja kwenye sekta ya benki kuna vitu vingi vimeainishwa kwenye mpango ule ambavyo tutavisimamia, kwa sababu bahati nzuri serikali inafanya kazi kwa utaratibu wa kurithishana. Kwa mikakati iliyopo ya Benki Kuu tutaendelea kuisimamia kama ilivyoandaliwa na watangulizi wangu, na bahati nzuri kwenye ule mkakati wamegusa vitu vingi vya kuongeza udhibiti, kuhakikisha panakuwepo ukwasi wa fedha za kutosha, kuhakikisha pia tunadhibiti mfumuko wa bei na ujazi wa fedha uwepo wa kutosha, kuangalia masuala ya balance of payment na balance of trade ili kuwezesha ukuaji wa uchumi. Kwa sababu kwenye Benki Kuu majukumu yalivyopangwa, ukiangalia sisi tunasimamia zaidi sera za fedha, ile monetary policy, lakini upande wa serikali wanasimamia ile fiscal policy. Sasa tukiunganisha yote ndio unaweza kujua sasa mwelekeo gani wa uchumi wa nchi ukae. Kwa hiyo niendelee kuwapa uhakika kwamba hali yetu ni nzuri. Ukiangalia hata kwenye takwimu za mfumuko wa bei katika ukanda wa Afrika bado Tanzania tuko vizuri. Ukienda kwenye swala la mfano la bei za mafuta bado tunafanya vizuri. Ukienda kwenye vitu na vigezo mbalimbali bado tunafanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali na jitihada za Benki Kuu katika kudhibiti mfumuko wa bei, kiachia mbali kwa upande wa mfumuko wa bei ambao unasababishwa na chakula ambao nao tumeona jitihada za serikali zimefanyika kwa kiwango kikubwa. Tunaamini baada ya mavuno ya kwanza ambao labda mwezi wa nne hivi tutakuwa tumepata baadhi ya mavuno, mfumuko wa bei ya chakula utashuka. Kwa huu mfumuko wa bei mwingine ambao unatokana na uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ndo tunaendelea sasa kusimamia. Kwa tuna utaratibu huo kama wa kuinject kila siku shilingi dola milioni 1 kwenye uchumi, lakini ili ujazi wa fedha usiwe mwingi sana ukaathiri mfumuko wa bei, tuna utaratibu mwingine wa kufanya mop up. Kwa kuna fedha tuna zidesign kuangalia namna ya kuzipunguza zisiwe nyingi kwenye mzunguko katika maeneo ambayo yanaweza kaongeza mfumuko wa bei. Kwa ni issue za kawaida ambazo tunatumia kupitia kwenye interest rates.
Na za treasury bond na treasury bills. Kwa ni masuala ya kawaida ya kiuchumi ambayo tunatumia ku contain inflation. Kwa tunaamini kwa kufanya hivyo uchumi wetu utaendelea kukua kwa kasi kama tulivyosikia kwenye bajeti ya mwaka jana aliyowasilisha Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na tunaendelea kuisimamia. Ninaamini tutafikia malengo hayo na hali ya maisha ya wananchi itaendelea kuimarika na kuwa nzuri zaidi.